Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Lile timbwili la mama mzazi wa Diamond, namwongelea mama Dangote au Bi Sandra, Wema Isaac Sepetu pamoja na dada wa Diamond Esmaplatnumz kumwandama na kumsakama Hamisamobetto linazidi kushika kasi. Acha nikupe movie nzima iko hivi. Siku ya juzi Mama Dangote aliweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption ifuatayo. Aliandika Sandra akaweka hashtag mtu mbovu. Sasa Wema Sepetu kwenye sehemu ya comment alikuja kucomment hivi: mami yake anakuona upo kwenye audition, akaweka emoji ya kucheka. Sasa hapa alikuwa anampiga dongo Hamisamobetto. Mama Dangote pia alikuja kureply hiyo comment ya Wema Sepetu kwa kusema hivi: napiga ramli hapa nijue kesho anaenda wapi tena. So anamaanisha anapiga ramli ajue kesho Hamisamobetto anaenda wapi. Bwana Esmaplatnumz pia dada wa Diamond hakuwa nyuma, alikuja kucomment pia kwa kusema hivi: mkuu wa vilinge, akaweka emoji ya kucheka mpaka linakurudia mwenyewe, dishi la kurogwa, watu tunataka tununuliwe nyumba bana. Akamtag Mama Dangote na utupende kilazima sasa. So anamaanisha Hamisamobetto anapiga ndumba anunuliwe nyumba nyingine na Diamond, pia apendwe kilazima na mama Dangote. Hiyo michambo ya Wema Isaac Sepetu, Mama Dangote pamoja na dada wa Diamond, namzungumzia Esmaplatnumz, ilionekana kumuumiza sana Hamisamobetto na kuamua kuandika jumbe mbili nzito sana, huku main point akisema kwamba right now atakuwa jibishani na mtu, atakuwa anakaa kimya tu hata kama mtu amseme namna gani. Sasa Mange Kimambi alishindwa kuvumilia na kuona kama Hamisamobetto anaonewa hivi na kuamua kuamsha dude. Aliamua kuposti picha hizo nne kwenye ukurasa wake wa Instagram, moja ikimwonyesha ni Mama Dangote, ya pili alikuwa ni Wema Isaac Sepetu, ya tatu huyu ni Shabiki anajulikana kwa jina la Juma Lokole, na ya nne ni dada wa Diamond namwongelea Esmaplatnumz. Kisha kuandika ujumbe mzito. Alianza kwa kusema hivi: hakuna kitu sipendi kama kuona mtu anaonewa. Kusema kweli hawa watu wanne ni bures jamani, yani ni waonevu jamani, yani hawana utu. Bora kama Hamisa angekuwa anajibishana nao, angekuwa anawatukana, tungesema tuache na ugomvi wao, ila yule binti hawajibu wala watukani. Kwa nini wanaendelea kumfedhehesha? Tatizo ni nini? Azari ndiyo aliwaweza hawa, alikuwa akiwapa kichambo kimoja tu cha kizungu wanakituliza wote mpaka mwisho wakaweka silaha chini, ila kwa Hamisa ni kama wamepata mnyonge wao hivi. Sasa mlichukia issue ya Shilawadu, sasa simuendelee na maisha yenu na yeye aishi maisha yake, mkae naye mbali. Wai kila siku mnamfedhehesha? Haki, hebu kuweni na huruma basi. Alafu Wema, wewe unajua uchungu wa kuwa bullied kwenye mitandao, wewe unamfanyia mwenzako ambaye hana ugomvi na wewe to hajawahi hata kukujibu vibaya hivi. Kwani Misa na Chibu si wameachana? Na kama wameachana, wai bado mnamchukia hivi Hamisa? Kwa nini hamwezi kumove on na maisha yenu mkafanya kama vile Hamisa hayuko? Kwa mfano Esma hupiti wiki mbili lazima umseme Hamisa kwa media. Kwa nini unamchokonoa? Au labda Hamisa hawajibu mitandaoni, ila huwa anawatumia message za simu kuwatusi. Emtulizeni, hivi ni chuki gani mnayo? Yaani wanajiona mabingwa wa kuchamba na kuonea mtu, ila Mungu anajua kulipa. Yote Bi Sandra anayoyafanya kwa wake zake yanamrudia mwanae Esma, naye kapata mama mkwe mshenzi kama mamake. Mimi mtu yoyote anayesema analogwa huwa namuonaga yeye ndiyo mchawi namba moja. Eti wana voice note za Hamisa anaongea na mganga. Hivi kweli watu wanaongeaga na waganga kwenye simu? Alafu eti mganga anajua Bi Sandra akamtumia voice note, na yeye Bi Sandra kamjuaje huyo mganga? Yani story haina kichwa wala miguu. Nyinyi mtu nne, tafuteni shughuli zingine za kuwa keep busy ili muache huyo binti. Hivi amjisukii? Yani Wema alivyokuwa analalamika kuhusu kuwa bullied, eti leo na yeye kapata mnyonge wake, kaamua kuwa buri. Yani toka akatwe utumbo apunguze mwili, ndio kazidi kuwa nyumbu kweli kweli.
Hakuna kitu kinachotia wasiwasi kama yule mtoto anavyoenda kushinda na Hawa. Huwezi kumchukia mtu kiasi hiki alafu ukampenda mwanaye. Yaani mimi ningekuwa Hamisa akiwa anarudi kutoka kwa Hawa, ningekuwa na mloweka. So Mange Kimambi kashindwa kuvumilia baada ya kuona Hamisamobetto design fulani kama anaonewa hivi kwa kuitwa mchawi na vitu kama hizo. E bwana, we pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mi leo naumwa, pia unaweza ukaniombea kwa Mungu nipone. Mi naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG sio Z. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mi natumia jina moja tu, yani Middlesimba.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.